Kwa majina ni Albert Adembesa kama chairman wa
Uko sawa?
Uko sawa hapo Mwarabu? Haya.
Nianze. Kwa majina ni Albert Adembesa, chairman wa Registered Seafarers Movement. Hili ni shirika la kutetea haki za mabaharia wa nchini hapa walioko Mombasa. Mambo yetu ambayo tunayazungumzia kwa ajili ya leo, tunaona kwamba kuna mambo mengi ya ufisadi, hali ambayo sio ya kawaida inayotendeka katika mambo ya blue economy na mambo ya maritime. Sisi kama wakereketwa tunaona kwamba kitu chochote ambacho kinatendeka pale Bandari Maritime Academy si ya ukweli, kwa sababu ile recruitment ambayo inafanyika pale si ya sawa no wala sivyo njia ya sawa kulingana na vile recruitment inavyotakana iwe. Tunao uhakika yale makubaliano yaliyokuwa kati ya serikali kuu, Kenya National Shipping Line na institutions zingine ambazo zilikuwa zimeunganishwa pamoja kuja kufanya kazi na ya Mediterranean Shipping Company haiko sawa kulingana na ule mkataba. Mkataba ambao uliokuwako unazungumzia kwamba vile Kenya National Shipping Line na ino Mediterranean Shipping Company watafanya kazi pamoja, na hii hatuioni ikitendeka kwa pamoja, kwa sababu tunaona recruitment agency ambao hatuiamini, na wakati ambapo tunaiona iko kinyume na mkataba wa MLC ama Maritime Labour Convention. Vile Maritime Labour Convention inavyosema, basi tunaona kwamba kuna makosa pale ambao yanatendeka. So kama waharakati na wanaharakati tuna condemn hii recruitment ambayo inafanyika kwa sasa katika hizi siku mbili. Tumesikia kwamba wamekuwa na mambo ya civic education. Hawezi kuwa kuconduct civic education wakati huja sensitize wale mabaharia wenyewe. Kama hao mabaharia ambao niko nao hapa hawajaelezewa kitu chochote kuhusiana na kwamba ni vipi haya masuala ya recruitment yatafanyika ama ni faida gani katika mambo ya blue economy itakayofanyika. So katika mambo ya blue economy, kama haitaelezea kikamilifu jinsi ya vile mabaharia watapata nafasi za kuajiriwa, basi hilo tunaikondemu. Maana kikwazo cha kwanza ambacho Mediterranean Shipping Company wamepewa ni kuhakikisha kwamba mabaharia wamepata kazi, na kama mabaharia hawajapata kazi, basi inamaanisha kwamba hakutakuwa na usawa. Na katika hili jambo la kutokuwa na usawa ndo tunaliona kwamba leo lazima tuzungumzie, maana tunaambiwa kwamba kuna vikundi vimeungana ili kupigana na mambo haya, na sisi tunasema kwa wakati wa sasa tunakataa msimamo wa PS wa Maritime. Tunataka rais wetu atuondolee PS wa Maritime kwa wakati huu ili tuwe na PS mmoja ambaye anachaguliwa. Sisi tungelipendelea sana kama mabaharia, rais unapoteua baraza lako la mawaziri, rais unapoteua wafanyikazi watakaofanya chini ya mawaziri, ma principal secretaries, utuchagulie Ali Menza Mbogo. Huyo ni mtu mmoja ambaye tumemwona wakati fulani ambao tulikuwa na kilio cha ubaharia, alichukua petition yetu mwaka jana na akaihakikisha ameifikisha katika bunge la kitaifa, na tunamwambia mbunge wetu nini wetu governor nini wetu speaker wa bunge Bwana Moses Wetangula kwamba tuna petition ya mabaharia ambayo ililetwa katika bunge lililoisha ambayo haijawahi kuzungumziwa. Iliwahi kuzungumziwa, lakini zile kamati ambayo iliyokuwa imepeanwa kwamba hii kamati itazungumzia kuhusiana na ile petition ambayo tulikuwa tumepeleka pale, malalamishi kuhusiana na ministry hii ya transport, kuhusiana na zile institutions ambazo zimepewa transport, tuliokuwa tunalalamikia kwamba hawatuhusishi katika masuala yanayotazamia katika mambo ya kisheria, basi tunakataa hiyo. Na pia tuna jambo la mwisho ambalo nikitaka kumpisha mwenzangu, tunazungumzia zile amendments zozote ambazo zimeletwa mbele ya bunge la kitaifa kuhusiana na hizo amendments ambazo tumeziona kulingana na zile amendments na zile regulations ambazo zimeletwa ambazo ziko katika msururu huu. Tunataka Spika wetu Bwana Moses Wetangula, usizikubali kupitishwa kwa sababu hizi hazijawahi kupitishwa ama hazijawahi kujadiliwa na mabaharia hawa. Ama mabaharia mshawahi kudiscuss hizi amendments ambazo ziko? Kama hazijawasilishwa katika mabaharia, basi yale mawazo ambayo yako pale sio ya mabaharia. Nimeona kadhaa kama mwanachangamuzi kwamba kuna mambo mengi fiche, mambo mabaya ambayo yameletwa mahali pale ya kuwasaidia matajiri wenye meli, lakini kutokubaliana na mawazo ambayo hawa mabaharia. So tungelipenda Spika, kama utapata habari hizi zetu, kwamba usikubali maswala ambayo yanaletwa kwako katika zile amendments zote, kwa sababu amendments tumeziona zote ziko karibu 10 na 20 na zote hazitufaidi sisi kama wafanyikazi wa mabaharia katika taifa hili. Asante sana. Wacha nimpishe mwenzangu.
Kwa majina naitwa Thabit Mabaharia. Mimi nataka kuzungumzia suala la exploitation kwa mabaharia. Exploitation kubwa haifanywi melini. Exploitation kubwa kwa mabaharia na sekta hii inafanywa mjini. Ndio tunaona kuna vyuo, kuna vijana wanajitokeza sasa, wanaambiwa waje kwenye ubaharia. Ubaharia huu ni upi ikiwa wazee wote hawa wako hapa hawana meli kwa muda zaidi ya miaka 30? Ubaharia upi huu? Daily tunasikia kuna recruitment, hivi leo kuna recruitment. Lakini recruitment hii tumeambiwa hawa wazee wansoma hawa wana vyeti, wengine baadhi yao hawaendi melini, wenda vijana. Tunahoji sisi hizi agencies za recruitment zituoneshe listi ya wanaochaguliwa kwenda kufanya hizi kazi ni kina nani, ili na sisi tujue hao watu wetu tutawapanga wapi na watakwenda lini. Kwa ajili zamani ilikuwa ukichaguliwa kwenda kufanya kazi kwenye meli, listi yabandikwa pale shipping, ambayo sasa ni KMA. Sasa tunashangaa tu watu wanatuambia kuna recruitment kuwa ni siasa ya kuwavua vijana, kwa ajili vijana hawajui hata ubaharia ni nini, hawajui hata ubaharia ni kitu gani. Mnawavuta wazazi wao watoe pesa kwenda kijana moja, watuambie wanalipa pesa ngapi kule. Sheria inasema mwajiri kama na kuajiri wewe wa meli, yeye ndo anakulipia tikiti, hospitali, kila kitu. Hawa watoto wanatoa pesa ngapi? Mbona hawa wazee hawaendi? Ni kwa ajili hawana pesa ama ni vipi? Tunahoji sisi, tunahoji kwa ajili hii ndio exploitation ya hali ya juu. Sisi tunahisi wale wenye pesa ndio wanapeleka watu wao kwenye makazi, kwa ajili hawa wengine hawana pesa ya medical, hawana pesa ya kwenda kusoma. Mambo ya masomo kila siku kwa huyu baharia yamekuwa mzigo, mzigo mkubwa sana, ambaye yani itabidi wewe kama wataka ubaharia uwe umpesa nyingi za kusoma. Kwa hivyo haya yote yaangaliwe, ndani kuna ufisadi, japo tunapewa pesa na serikali ati za helbu za nini, tunahisi kuna watu wanapewa pesa hazionekani huko. Yaangaliwe haya. Na hizi recruitment za kila mara bana, kuna recruitment kampuni watuambie agency ni nani? Agency huyu kwa nini aje bandari? Hana ofisi yeye sehemu hii, hana ofisi, atuambie ofisi yake iko wapi ili tumpate na sisi tupate hizi kazi. Unaona bana, ukienda bandari wanakuambia nyinyi wazee kazi hizi bana ni za vijana. Sisi hakuna meli duniani ya vijana. Meli, kazi ya meli ni experience yako, na hao wazee wana experience kushinda hata hao vijana. Sasa tunashangaa kila kama ni siasa ya kumregesha Mama Karigithu kazini, tuambieni bana. Sisi kwa miaka 20 Mama Karigithu ametudhuru sana hapa. Kwa hivyo abadilishwe, abadilishwe, kuletwe CS mwingine wa maritime. Yangu ni hayo.
Jambo linaloendelea, tunahoji, mwenzangu amezungumzia kuhusiana na mambo ya masomo. Ukienda kusoma Merchant Shipping Act section 178 inasema waziri atapeana msaada kwa ajili ya masomo kwa watu hawa, na msaada huu ni grants. Lakini sisi tunashangaa ambapo tumewekewa loan na HELB.
Na wakati unaenda kukopa loan, inamaanisha kwamba ukishindwa kulipa basi inakuwa ni matatizo, hatuwezi kupata. Watu wamekopa loan ya kwanza hawakuilipa, wanaendelea tena wanataka kukopa ya pili. So tunahoji, kwani hichi kifungu ambacho kiliwekwa 178 katika Merchant Shipping Act kwa nini kinafanya katika njia ya ubaguzi? Haya ni masuala ambayo yako. Tukiangalia katika Maritime Labour Convention Regulation 2.8 inasema care, training na opportunities ambazo ziko, na imelazimu kwamba serikali na vile vyombo ambavyo viko viweze kuwasaidia mabaharia ili kuyakamilisha yale masuala ambayo yako. So tunaona kwamba hii ni mzigo mkubwa. Katika Maritime Labour Convention imesema responsibilities ya medical na mambo ya visa ni masuala ambayo yanatakana yaangaliwe, liabilities ambayo ni liability kwa nani? Kwa ship owner. Kwa nini liabilities ambazo ziko za ship owner zimeelekezwa kwa mabaharia inakuwa ni changamoto? Baharia atauza nini? Hawa wote ni wazazi, wako na watoto. Kama hivi vizazi vyao, watoto wao sasa hivi hawasomi kwa sababu wako na miaka karibu kadhaa hawaendi kazini. Kama hawaendi kazini, inamaanisha kwamba kuna watu wanatumia njia hii kuwa exploit hawa mabaharia ili wasiweze kuendelea katika kujenga uchumi wa taifa hili. Tunahoji mambo ya blue economy. Tumezungumzia mara nyingi kwamba kuwe na civic education, sensitization na community awareness. Kwa nini wasianze na mabaharia kuelimisha mambo ya blue economy, vile blue economy iko ama hali iliyoko katika blue economy? Je, advantage ya blue economy ni nini? Ama masuala ya blue economy ni nini? Mambo ya participation ya mabaharia iwe kipaumbele. Je, mabaharia mnajua blue economy ni nini? Je, mnaelewa blue economy itasaidia wapi? Sisi tunataka mambo ya blue economy yafundishwe kikamilifu kwa mabaharia. Tuwekewe mpangilio katika serikali kuelezea mambo ya mabaharia, mambo ya blue economy. Watoto wao saizi hawaendi shuleni. Kuna watu hapa watoto wameacha katika, sio kwamba hawakuweza kuendelea. Tunataka serikali kama inajua Article 43 ya katiba inasema kwamba social protection rights. So kama huyu mama anatunyima social protection rights kwa sababu watoto wetu hawapati education, watoto wetu hawapati maji mazuri, watoto wetu hawapati nyumba nzuri kuishi, kwa sababu amewalemaza hawa, hataki waende kazini. Wakikataliwa kwenda kazini, inamaanisha basi hino ni juhuma kwetu. Tunasema ITF inspector, sisi tunashangaa ulimwengu mzima hatujamuona ITF inspector akifanya mambo ya recruitment, hatujawahi kuona wala function za ITF inspector hakuna hata moja ambayo inazungumzia kwamba awe katika recruitment agency. Lakini tunaona hapa, tunamwona mtoto wa ITF inspector amechaguliwa katika recruitment agency. Tunamwona mtoto wa PS ambaye yuko katika recruitment agency, na hii ni makosa, si halali haswa. Maana na tunaona KMA wamekubali swala hili likiwa linatendeka kama regulators bila kulipinga. So sisi kama wakereketwa hatutaendelea kukubali mambo haya, hatutaendelea kuona sheria zikipunjwa na kizivunjiliwa mbali na wakati ambapo sisi kama Wakenya katiba inatupatia haki zetu. Article 2 ya katiba inasema defense of this constitution. Sisi tuko hapa kufanya kudefend katiba yetu, na ni haki zetu kudefend katiba yetu, ama sio mabaharia? Tuna haki ya kudefend katiba hii na hakuna mtu atakayevunja katiba kama tunaiona. So tunawaelezea, tunawaambia wachunge na wajue kwamba wabaharia wameamka na wako tayari kuendelea. Kama jambo hili halitachukuliwa muhimu, tumesema tutaanza shinikizo ya kuhakikisha kwamba masuala ya mabaharia yamechukuliwa kipaumbele kama chama. Hatutaendelea kunyamaza. Asanteni.